Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kututakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mema tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu atutakabalie, na kila mabaya tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu atuafikie kuyaomba msamaha na atusamehe, na kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa deni lao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana walainishe nyoyo zao wapatane, wenye matatizo katika ndoa yao Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainue daraja zao, awasamehe dhambi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, bila ya kuwasahau ndugu zetu wa Gaza na wa Palestine na kila waliokuwa na matatizo mashariki al-ardhi wa magharibiha. Mwenyezi Mungu atawanusuru, Mwenyezi Mungu awape thabati, na wale wenye kuwadhalilisha wenzao Mwenyezi Mungu awarudishe nyuma au awaangamize. Yeye ndo ajua linalostahiki kwa wao. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Wiki iliyopita tulizungumzia ubaya wa faragha, kutokuwa na jambo la kufanya, au kwa lugha panufu kupoteza wakati. Lakini huwezi kutopoteza wakati mpaka ujue wakati una thamani gani kwako wewe, ndio utaweza kuutathmini ule wakati. Kuna mambo kadhaa nataka niyazungumzie, niyadokeze, ni ya uhakika usokuwa na shaka. Hasa haya mambo tukiyajua yaweza kutusaidia kujua kumbe kwamba wakati ni kitu very important katika maisha yangu. Na hizi hakika ambazo nitazielezea ni hatari sana kwa mtu ikiwa hazielewi au hatozitukulia maana. Hakika ya kwanza, mimi na wewe, mimi na wewe, yani sisi wanadamu ni wakati. Kwa sababu usiseme jana imeisha, asema mimi nimeisha kwenye jana. Hivi sasa nikitoka kwenye hivi sasa ni mimi nimeisha, si wakati umeisha. Na kama mwakumbuka Ramadhani tulipokuwa siku ya mwisho wa darasa, nikasema tumezoea kusema Ramadhani imeisha, lakini uhakika ni sisi tumeisha, kwa sababu Ramadhani itarudi, lakini mimi na wewe. Sasa mimi na wewe ni wakati. Tunapoelewa mimi na wewe ni wakati, kwamba wakati na mimi ni juz'un la yatajaza, ni kitu ambacho kwamba huwezi kukiweka separate. Huwezi kusema kuna wakati kuna na mimi. Ule wakati ndiye mimi, kila ukipita ni mimi nimepita.
Kila ukimalizika ni mimi nimemalizika, si wakati umeisha, ni mimi nimeisha kwenye wakati. Lakini ule wakati utakuwa haukuisha ikiwa wewe umeufanyia tathmini na umeufanyia tathmir, kuinvest. Una kitu fulani umekifanya katika ule wakati. Bal hakuna kitu mwanadamu ambao kwamba Mungu amemjalia amekimiliki na kina thamani sana kwa mwanadamu, ajue au asijue, kila aina mwanadamu. Yule mwanadamu anajiona hana maana, ataka kujiua, fadhali mimi nife, fadhali mimi niondoke, fadhali sina umuhimu wowote. Lakini lao angejua ana kitu anakithamini, wenzake wanakitolea mapesa kwa mapesa, we Mungu amekupa free of charge, wenzako wataka kukinunua, na ndio capital yako wewe, rasilimali yako wewe peke yake ni wakati. Wafanana ndani yake tajiri na maskini, kila mmoja, ila tofauti. Tajiri wa uhakika ni yule ambaye kwamba anajua huu wakati nitautumia vipi. Usimuone yule mtu akakwambia mimi niko holiday. Ehe, holiday yako wafanya nini? Na la good time. Good time ni wakati ambao kwamba yastahiki kuitwa good time, ni wakati ambao kwamba utakuwa umejikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika baadhi ya athari imekuja kwa kuwa siku yoyote inaochomoza jua, lam azdad fihi, sikuzidisha ndani yake katika amali njema, la burika li fi dhalika al-yawm, sina baraka yoyote katika siku kama hiyo. Siku ambayo kwamba wahitaji kusema leo au jana, kweli jana, natamani siku kama ile iwe itaendelea ndo maisha yangu, ni ile siku ambayo kwamba wewe ulikuwa umekurubia zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man istawa yaumahu fahuwa maghbunun, yule ambaye kwamba siku zake mbili zitakuwa zimeenda sambamba, yani yale mema uliyoyafanya jana, mimi nazungumzia mema uliyoyafanya jana, ndio ulioyafanya yale yale, hakuna kitu kimezidisha, wewe umepata hasara. Na hata tukienda katika elimu ya tukienda kuzungumzia katika system ya biashara, utakuta yule bosi akifunga hesabu leo akasema, he, ina maana wateja waliokuja ni wale wale wa jana, hakuzidi chochote, 3,000 na leo 3,000. Vipi nyinyi bwana? Tena pengine akuongezee, leo si ni holiday, wateja si walikuwa wingi, mbona? Kwa sababu ataka kila siku aone kumefanya nini, kumeongezeka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mtu atakayekulingana siku zake mbili, fahuwa maghbunun, hoyo amehododwa Kiswahili, yani biashara yake imeingia hasara. Lakini ni wangapi twafanya biashara ya hasara hatujitambui, hatujielewi? Yule mmoja alimwambia mtoto wake, akamwambia, abunayya, e mwanangu, inna minar rijali, kuna watu. Rijali saa nyingine haikusudiwi mwanamume, inakusudiwa watu, sawa mwanamume sawa mwanamke, mtu tu. Bahimatun, ni wanyama. Fi suwari samii lmubsiri, ukimwona ana picha ya mtu mwenye kusikia, mwenye kuona, mwenye kuzungumza, lakini ni mnyama. Kivipi ni mnyama? Sema fatinun fi kulli musibatin fi dunyahu, ni hodari kila akipatikana tatizo katika dunia yake ni hodari. Wa idha usiba fi dinihi la yashuri, ama akipata msiba katika dini yake hata hatambui. Alikuwa awahi khutba ya Ijumaa, amechelewa. Next week. Huh? Next week. Leo nilikuwa busy kidogo. Lakini lao angekosa katika mkutano ambao kwamba kwatolewa chochote, majamu haya bwana, yanikosesha bwana. Anapopata tatizo la kumkosesha kitu cha kidunia, Amejipumzisha tu, akiinuka mechi imekwisha. Mekosa kuiangalia live. Lakini chukua mfano huo huo, bali linsanu ala nafsihi. Sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii aya atuambia usighurike kwa kuambiwa wewe wajijua wewe mwenyewe. Na Mtume swalla sallam akazidi kutuwekea wazi akatuambia istafti qalbak, uambiwalo hebu uliza kwenye moyo, kweli watu wananisifu mimi shekhe, kweli shekhe, mimi hodari, kweli hodari, mimi mcha Mungu, kweli mcha Mungu, mimi niko sawa, kweli niko sawa. Sasa jipime wewe mwenyewe, wakati umekosa mpira, wakati umekosa kipindi, wakati umekosa darasa, kwako sawa sawa haya? Ikiwa ukikosa mpira hakuna neno, utaona mpira mwingine. Lakini ukikosa darasa, ukikosa takbiratul ihrami, hakulaliki, hakuliki, huna raha. Safari moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomaliza kuswali akatoka nje ya msikiti akamwona mtu yuwalia. Nini tena huyu mtu mzima? Una nini? Yeye yuwalia tu. Yule bwana jamaa, bwana taratibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu wa kuuliza, akamwambia Rasulullah, ngamia wangu. Mmeingia msikitini, jamaa ameanguka naye. Kama leo utaona ukitoka mara kuna mtu ameanguka na viatu vyako. Jamaa si viatu, ngamia amekwenda naye. Hapa siku moja jamaa ameweka tukutuku, wewe jamaa wa timing tu. Kuingia kuswali ameanguka nayo tukutuku, amerudi nayo reverse. Uzuri kuna CCTV. Huonekana namna ile tena kama yake bwana. Na akamwambia mtu njoo nisaidie. Basi analia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema neno hapa. Mimi nimeona amekosa takbiratul ihrami, kilio chote hichi. Ule bwana alikuwa mkali, akamwambia ya Rasulullah, atakbiratul ihrami khairun min ibli? Yani ina maana takbiratul ihrami ni bora kushinda ngamia wangu. Ngamia mimi nimekosa. Leo naambia mambo takbiratul ihrami. Manake fikiria, amemjibu Mtume kama kina sisi ungekula na kofi. Si yoyote wende tu mpe hadithi na aya. Angalia yule mtu amefikwa na tatizo gani, utamuingia vipi? Mtume amwambia mimi nimeona amekosa takbiratul ihrami, kilio chote hichi kwamba hana raha. Leo amekosa takbiratul ihram. Kumbe amekosa ngamia. Ya Rasulullah, atakbiratul ihram khairun min ibli? Ina maana takbiratul ihram, ina maana hizi haya madarasa yenu ni bora hata kushinda ngamia wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa min mil'ul ardi ibla, si ngamia wako tu, ngamia wa ulimwengu mzima. Sasa hebu tujifikirie mimi na wewe, tujiwekee kipimo. Nimekosa jambo la kidunia, na husni, na masikitiko, na simanzi, na dhiki kiasi gani? Umekosa jambo la akhera, utahuzunika kiasi gani? Wewe mwenyewe utajijua wewe ni mtu wahuzunishwa na nini. Amekufa mtu wa kiongozi wa dini, amekufa kiongozi wa siasa, upi wamhuzunikia? Wewe mwenyewe utajijua. Wengine wasinamishe kichwa. Utajijua wewe vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha mata alimun fil islam, idha mata alimun thaluma fil islami thulmatan la yasudduha ghairu. Akifa kiongozi wa dini, kwenye dini kunaingia pengo haizibwi. Sasa na wewe tuetee, Mtume asema akifa kiongozi wa mpira, sijui mchezaji bora, sijui ekta bora, eneza yoyote ambaye kwamba hana alaka na dini. Tunapokosa nini sisi? Tunapungua na nini? Yani, jiangalie wewe, sikitiko lako hapa na sikitiko lako hapa. Hivi vote ni vipimo ya kujijua. Mimi nasikitika na wakati wangu au nasikitika na wakati usiokuwa wangu? Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambiaje, wal asri innal insana, Mwanadamu kabla hajafungamana na Mwenyezi Mungu aitwa al-insan. Innal insana la dhalumun. Ona, kabla hajafungamana na Mungu, ayo insan la fi khusr, yuko kwenye hasara, ila akiwa na mambo manne. Ukijiona wewe katika haya mambo manne humo, ujue kwa nafsi ya Qur'ani, illa alladhina amanu, kwanza awe na imani, kisha waamilu salihati, kisha watawasau bilhaqi watawasau, tena imekuja kwa fi'il mudhari, yani kazi yake siku zote, saa zote, saa zote, manake anapatiliza ule wakati, wal asr, anaapa na wakati. Sasa angalia wewe wakati wako unautumia kwa kitu gani? Kwa sababu huutumii wakati, watumia uhai wako. Na mimi na wewe tumeumbwa kwa malengo makubwa, na hakuna siku ipe jina utakalo hiyo siku, ila siku kama ile kuna wito, husemwa ule wito, au sikiao au sikia au sikia, lakini jua haya maneno kila siku asubuhi kuna unadi Mungu amemweka anasema nini? Ya ibna Adam, e mwanadamu. Ehe. Unajua katika waloumbwa na Mwenyezi Mungu ni binadamu, na ukisikia ya ibna Adama, yua ni ziumbe wote ila mmoja tu. Kuna binadamu mmoja haitwi binadamu. Nani anamjua? Nani? Ni Adam. Adam peke yake haitwi binadamu kwa sababu yeye ndiye, sisi tubaki yao ni bin Adam. Asante ustadhi wangu, mmetaka yeye alijibu na manake na yua ndio alionifundisha. Sasa ukisikia unaweza kwenda mahali ukauliza ni binadamu gani, si haitwi binadamu? Mwambie ni Adam mwenyewe. Haitwi binadamu, manake binadamu ni mtoto wa Adam, yeye ni mtoto wa yeye ndiye Adam. Sasa tunalinganiwa sote, ya ibna Adam ana khalqun jadid, manake mimi ni kiumbe kipya. Leo Ijumaa ni mpya hii, sio ile Ijumaa ile, hii mpya. Wa ala amalika shahid, na mimi kazi yangu ni kushuhudilia matendo yako tu yafanyao. Mimi niwe shahidi, hii siku itashuhudilia. Fatazawad minni, hii siku hebu niwekee zawadi kwa ajili ya siku ya leo, wewe mwenyewe usikie raha. Fatazawad minni fa inni, kwa sababu mimi siku ya leo la audu ila yaumil qiyama, sirudi tena. Hakuna Ijumaa ilirudi ni ile. Hii ni Ijumaa nyingine, sio ile. Hii ni Ijumaa nyingine, sio ile. Kwa hiyo hakika ya kwanza, mimi na wewe ndiye wakati. Wakati ni mimi na wewe. Nikwambia wakati nini? Ni time. Ni mimi na wewe. Ehe, hakika ya pili. Hakika ya pili tunataka tuijue, annajihuna ahsanu istighlala waqtihim. Siku zote ukisikia mtu amefaulu ni kwamba hakuna alalao tu hivi, akiinuka kila kitu sawa. Alifanya, natija yake ikaja sawa, alifanya. Hata kama pangine alichokifanya hakistahiki kupata natija ile, lakini alifanya. Haimaanishi kufanya ndio hakika ya kufaulu. Mungu innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Yaweza Mungu kukupa bila kufanya, lakini kawaida anayefaulu alifanya. Na ndio ukaona Qur'ani ilituambia waqul i'malu, fanyeni. Na utaona Qur'ani imetuambia udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale mlioyafanya, sio mlioyatarajia. Mlioyafanya. Hakuna atakayeingia peponi kwa kutarajia baba. Hakuna pepo hiyo, labda ile iliyo peponi ya amu ile.
Lakini ikiwa ya Mungu haingiliwi kwa matarajio, kwa matendo. Sasa walomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajua Mungu ataka nini kwa wao, wakajua ametuwekea syllabus gani, ametuwekea sera gani, ametuwekea manhaji gani. Iliyobakia hakuna namna ya kuifuata ni syllabus ila kwa kupatiliza wakati. Unaona yule mtoto anaenda kwenda shule, maana siku hizi huwezi tena kupiga mifano madrasa, hakuna kamwezo madrasa. Nasallallahu salama wa talafi. Hakuna madrasa, na ukipata madrasa nza zipurukunyu. Hiyo zipurukunyu kama huisi kipurukunyu na wewe kipurukunyu. Wale zitoto wadogo wale ndio zipurukunyu. Wakati tulipokuwa tukisoma, walimu walikuwa wakituambia jitahidini, fanyeni bidii, msidharau. Baadaye kisha utatamani, kama utatamani wallahi, wakati ule natamani. Kila mmoja alosoma hapa anajua weakness kubwa ilomcost ni kupoteza wakati bila ya kufanya revise, si ndio mnahitaji revision? Haya, mutalaa, yani ule wakati hakuna masomo, we mwenyewe jisomesha, sababu mimi napatiliza wakati, mimi niko kwenye masomo, vipi nitapatiliza nafasi yangu ya kusoma kisawasawa? Tukiona baadhi ya wenzetu miskini huchelewa kulala, huinuka mapema, wanaoitesa, lakini mwisho tuliona natija yao namna gani walifaulu kutushinda sisi. Walielewa inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khaful fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Hakuna njia ya kuweza kuniokoa hapa baharini mpaka nipande kidau kinivushe upande wa pili. Sasa kidau tengeza, hakuna kitakachonifaulisha mimi hapa duniani mpaka niutumie wakati kisawasawa. Utumie. Na wenyewe wanakwambia usipoutumia wakati katika kheri, wakati utakutumia wewe katika shari. Sababu shetani yeye ndo hukwambia huna la kufanya na wewe bwana, kidogo rawihil quluba, starehesha roho. Roho starehesha kwa maasi, roho starehesha kwa madhambi. Mtu kwambia watende zangu leta house pale kidogo nikatie mato nuru. Wewe ndio ukatie mato dhulma au ukatie mato nuru? Subhanallah. Wengine wana kauli za kufuru. Mmoja siku hiyo akaniambia mimi naenda kupunguza karama, si mpaka uwe nazo. Subhanallah. Ataenda kupunguza karama. Wewe ungekuwa na karama, Mungu angekuwekeza leta house, Mungu angekuongeza misikitini. Wewe hizo karama wananunuliwa tu, labda karama za majina. La ilaha illallah. Ndugu zangu, ukweli hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu ndani ya nafsi yake kwamba hakuna kitu chenye thamani kama wakati. Usisikie huipurukusha tu na hili na hili, lakini kila mwanadamu ajua kwamba mimi hakuna katika hii ulimwengu kitu cha thamani kama wakati. Wakati ndio kila kitu. Bila wakati hakufanyiki chochote. Dalili gani? Mwangalie mwanadamu, tukua mtu bilionia, sawa? Bilionia, utajiri wake ni nini? Pesa, si ndio? Lakini ule bilionia aambiwe, bwana, moyo wako kidogo umeingia tundu, moyo wako kidogo, au moyo wako una tundu kubwa, kwa hiyo time yote waweza kupata hata attack. Sasa tabidi ufanye operation. Bei gani? Milioni 50. Atazitoa hazitoi?
Zile milioni 50 pengine amezituma kwa miaka 10, lakini uko tayari kuzitoa kwa mara? Kwa nini? Atamani nini? Yaani atamani afanye operation kwa ajili ya nini? Si maana wafanye operation waende peponi. Afanye operation apate kuishi. Kuishi maana yake nini? Kuwa na wakati. Huwezi kuwa hai kama huko kwenye wakati. Niliwaelezea mimi hapa kisa kama mwakikumbuka, bwana mmoja wakati wa corona, na hii si story ya kutunga, ni true story. One of the biggest billionaire in US, mmoja katika mabilionia wakubwa United States, alishikwa na corona. Aliposhikwa na corona akapelekwa hospitali ya matajiri. Wewe wajua wewe, kila mmoja ajua kuna hospitali za kina sisi, kuna hospitali za kina hao, lakini mwisho wa kuisha zile tena zile ndo zina mochari nyingi ajabu kuliko hizi za maskini. Akapelekwa hospitali, akatiwa ile ma oxygen. Mungu kwa mipangilio yake aliwahi kuketi 24 hours continuously. Yaani yeye masaa 24 alikuwa amekaa kwenye oxygen. Kuanzia ingie mpaka masaa 24 ikifika pap pap mzima kama sie. Akatolewa ICU. Muona kile chumba cha ICU? Umewahi kusikia mtu kwambia mimi ndo kupumzika ICU? Ni chumba ghali ushinda hoteli yoyote hapa Mombasa. Lakini apekwa pale ajulikana atalipiwa pesa nyingi, lakini kwa ajili apate wakati wa kuishi. Wa ila wiri tajiri, si tunao baadhi yako hapa msikitini, hela ombe jamani, mimi kidogo nenda ICU kupumzika. We ile chumba ndo ofisi kubwa Israeli baba. Ukitoka pale shukuru bwana, ikabidi kuna discharge, yani aruhusiwe hospitali. Bili milioni 27. Yame kama saa 24, lakini milioni 27. Akana 24 naziwa pengine kila saa, na hizi milioni 3 akaambia registration, kukutukua nyumbani, hospitali ya kitajiri. Na watu ulipishwa kwa zile senti alonazo. Jazeni hizi nafasi tafadhalini. Baba alilia ule mzee, alilia, songa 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 tu nafasi. Alilia mpaka wale madaktari wakamsikitikia bwana, akamwambia bwana, kama huna pesa tutakusamehe, usifanye hiyo ukaenda na hospitali ukapekwa ukalia lia utakavolia, mwisho atakupeka shimo la tewa hapa. Sema mmeshapata design hiyo. Maana siku moja kuna bwana mmoja alikwenda hoteli ya kifahari akaagizia supu, akanwa ile supu ikibakia kidogo akatukua, kumbe ana mende mfukoni, akamtukua akamtia bwap. Hii mambo gani haya? Mwapika vipi wale? Utarasa bwana, tustiri bwana, usifanye. Mwanzo alikula vyakula, kala mwisho akaagizia supu. Kaona ngoja mwanzo nshibe. Basi wale bana, basi tutakusamea, hakuna neno. Mimi lazima nizungumze bwana. Akapewa na senti. Ule bwana akataka kumuelezea mwendani wake. Mwendani wake akaona oh, kumbe dili zuri. Akaenda na yeye bwana ule akaagizia chakula, akala akala, akimaliza taka supu, akamwambia leo hakuna. We. Hatukupika. Sasa miende wangu nimtie wapi? Utajua kumbe kazi yenu hiyo. Sasa usisikie huyu alilia, wale wakamwambia bwana, kama ni habari ya senti, afya yako ni muhimu kuliko pesa. Na wewe ukafanya hospitali ukalia lia, watakuangalia ukimaliza kwamba mzee pesa. Ule bwana akamwambia, mimi silii kwamba nalipa pesa hizi, lakini kinachoniliza ni kitu kimoja. Mimi nina miaka 70 natoa pumzi free of charge, sijawahi kutoa kwa ajili ya Mungu. Yaani Mungu amenipa pumzi kwa miaka 70. Leo nimepata maradhi kidogo tu, nimemlipa mzungu milioni 27 na Mungu miaka 70, mimi wanipa pumzi free of charge, sijawahi kutoa sadaka kwa ajili yake. Sijui umefahamu hapa? Umeona mwanadamu? Sasa uko tayari alipe kwa masaa 24 tu mabilioni nini wakati. Sasa hakuna mwanadamu ila utakuta ndani ya nafsi yake ajua hakuna kitu ambacho kwamba kina thamani kama wakati. Jamani, tusidanganyane bwana. Watu waenda hospitali kwamba wasife. Lau kungekuwa kuna hadithi maradhi hayaui, hakuna angekwenda hospitali. Lakini mtu aenda hospitali, lengo si kwamba atakapowe, ataka asife. Na dalili, si kunao watu wameambiwa maradhi haya bwana hayana dawa, mbona hanui sumu akafa? Kana afadhali basi nife. Kila mmoja apenda kufanya nini? Kuishi. Usisikie. Na hapa niliwahi kuwatolea kisa, mume na mke walikaa siku hiyo wakawa huambizana. Unajua tena watu walioana, ule mwambia mimi bwana nakupenda kupita kila kitu, niko tayari kujitolea muhanga nife, wewe ubakie na watoto. Mke naye akamwambia hiyo hiyo. Sasa kuna bwana uwasikiliza. Siku hiyo yule bwana akajua hii time mume hako, akaenda nguo jeupe namna nini. Ko ko ko. Nani? Mimi. Akifungua, we nani? Mimi ni Israeli. Mimi ni Israeli. Nimeambiwa hapa uishi watu wawili. Nije nimtukue mmoja, yeye ndo sana huweko nyumbani. Akanena, kweli mume wangu saizi huweka sana nyumbani, lakini leo ametoka kwa bahati mbaya ameniacha mimi hapa. Kwa hiyo we rudi saa 8 atakuweko utampata. Mke saa 8 akatafuta ndia yoyote, bwana mume wangu ajua kuna ule fulani alifiliwa na mumewe wakati Nabii Allah Nuh, atakwenda kumtazii. Yani atafuta udhuru hauingiliki akilini, ili ayua kwamba Israeli saa 8 atakuya. Israeli akaya saa 8, kuya akamdirika mume, mimi nani? Mimi ni Israeli. Nimeambia hapa mara nyingi time hizi kuna mtu ni ya kumtukua, wajua saa 8 mimi wanko kazini, wa ni mke wangu. Wewe ketini mkidanganyana tu, uko tayari kufa, uko tayari wewe ufe uniate mimi. Hakuna aloko tayari kufa kumwata mwandani wake. Wakati ni tamu. Sasa kila mwanadamu amepandishwa, yani katika nafsi yake liko jambo kama hili. Kadhalika hakuna anayepoteza wakati ila mjinga. Kuna bwana mmoja nataka aje hapa mbele, sitaki kutaja jina. Hebu usizunguke nyuma. Ninyi na nyinyi mkigombea nini mpaka mzunguke nyuma? Ukimuona mtu upoteza wakati, elewa ni mjinga. Ukimuona mtu upoteza wakati, elewa ni mjinga. Una dalili? Nitakupa dalili. Ndugu zangu, tumetoka hapa msikitini. Sawa? Fuan makini na mimi hapa. Tumetoka hapa msikitini. Kuna mtu akatoa kibunda cha senti kama 100,000. Tutamhukumu ule mtu ni mtu aina gani? Ana akili, ana wazimu? Mtu ametoa senti, usichoma. Hebu ule mtu tutamhukumu vipi sisi? Huchoma nini eh? Pesa. Si huchoma pesa? Sasa pesa na wakati chenye thamani ni kipi? Ha? Pesa na wakati chenye thamani? Mnijibuni, semeni hamujui. Wakati. Sasa achomao pesa ni mjinga, achomao wakati. Tumekubaliana? Sijakwambia wewe ni mjinga, lakini wewe mwenyewe wajijua. Mimi sijakwambia, lakini wallahi hakika ikiwa mtu kuchoma pesa anahesabiwa hana akili, anaichoma wakati hana akili mara mbili. Sijui wewe wapoteza, wauchoma wakati wako kuchoma, yani kama kuchoma pesa ni kwamba ule achoma pesa. Mathalan mtu ana mchanga wa dhahabu, hawezi kwa dhahabu mpaka utie motoni. Hawezi kutia motoni, maana yake ndio nataka itoke dhahabu safi. Lakini wewe wachoma pesa, hayo hilo jivu ndio litakufaa. Maana usipoteza pesa. Apotezao pesa huhesabiwa mjinga. Je, apotezaye wakati atakaitwa mjinga mara ngapi? Unajua Hapa kwetu Kenya mtu akinena mrongo huitwa nani? Mrongo. Kulikuwa kuna bwana akiishi akiitwa Jirongo, ingawa jina yeye. Sasa kuna mjinga na zaidi ya mjinga alitaka litwe vipi? Jinga lipotezao wakati. Usimuite mtu atakutia makofi, lakini mimi na wewe tutahadhari tusiwe twaitwa nani? Jinga. Sisi hapa duniani sote, sisi hapa duniani sote twenda kwa nani? Allah. Ha? Twenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna ila rabbika arrujaa, inna ila rabbika arrujaa. Hakuna budi, lazima si twenda kwa Mwenyezi Mungu tena manake sote tumeshatweka lile tanga, tumeshakata. Kuna walofika wakaegesha, kuna ambao bado tuko ndiani hatuyui, lakini sote ni wasafiri. Yule bwana alipita akaona watu hulia, kuuliza kuna nani, akasema kuna mtu amekufa. Akasema miskini, wasafiri humlilia alofika. Sijui umenifahamu hapa Kiswahili. Wasafiri humlilia alofika. Mwanzo tuililie sisi na sisi tutafika. Na pengine miskini amefika uzuri. Nini? Amekufa msikitini. Sasa ndo teka. Alhamdulillah amekufa msikitini. Wakati ule tulikuwa Maka, wakati ule Maka mwaka wa kizaazaa ule. Krini lile likamaliza maliza watu, alafu kule Mina watu wakakoroga na kweli. Tukitoka Mina sisi tumekwenda zetu msikitini, mimi na rafiki yangu. Siku hiyo magharibi kukashuka mvua. Sasa kuna yale madude upangwa plastiki pale Maka ya kukataza watu upekwa kama ng'ombe, yani pitani huku, msipite huku, mkaekewa mekundu. Sasa ilikuwa imepangwa namna hii. Sasa ile mvua ilikuja ghafla, yale kukashuka upepo kahuanguka. Sasa tuko kwenye sijida, ule mwandani wangu atakuinuka nikamzuia. Tukimaliza swali nikamwambia ustadh, wewe ni kifo hicho. Kaambia alikuwa atakufa Delta House. Tungoje tufe hapa. Hey, si afadhali tufe hapa? Yaani wewe Mungu atakwenda kuuliza nini wewe umekufa ndani ya msikiti wake? Tena umetoka huko tokomeoni. Ya Rab, mimi huniuliza tena man rabuka? Mimi nilikuja Maka kufanya nini? Nimekufa ndani ya Maka. Harudi ukafe huko. Tononoka au Leta House kule au Pirates. Mbia kweli ustadhi alikuwa sikutia akili. Lakini hakuna tamanio hapa. Mungu asijalie ukasikia feni moja tu kikiki. Msikiti utatoa. Imamu ndo wa kwanza. Yaani kila mmoja atamani kufa pazuri, lakini hatutaki kufa. Twatamani tufe pazuri. Hiyo siku wakati umekuwa kizere, huna maana tena uwe msikitini ndo ufe. Lakini hati sasa mimi hapa kati ya dua inshallah ya Rabbi ajalie kusitoke mtu hapa. Hakuna taka kunena mimi. Mtaniona mimi adui yenu nyote. Kila mmoja hapa, hakuna alokuja kwa lengo lingine. Lengo tumemjia Mwenyezi Mungu. Tukifa hapa si pazuri, lakini hakuna atakaye. Hebu siku moja imamu tuatie dua, ya Rabbi hawa walokuja hapa, ya Rabbi wakabidhi roho zao hapa hapa. Watamtia imamu kwa makonde. Kwa hiyo mwanadamu kuanzia aje duniani yuwasafiri, na kusafiri hakuna chombo cha kusafiria ila ni wakati. Sasa jua wewe chombo hicho akitumia vipi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika nyingine Mtume atufundisha kwamba ni lazima utambue namna unavyopita wakati. Hadithi aliyoipokea Abi Huraira iko katika Sunan Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kila akiinuka usema alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri. Ndugu yangu, ukiona umeamka jua Mwenyezi Mungu amekuruhusu uamke. Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina wallati lam tamut fi manamiha. Ona, maana kuna wengine hufa usingizini. Sisikie tu vipi alikuwa nalala, mbona mimi nilikuwa nimelala, mbona wewe ulikuwa umelala? Mungu amekupa idhini uinuke. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Ndugu zangu, mimi nawaambia siku zote, al-batal championship Ni yule anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea na ile neema alonayo, sio yule anayemshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kupata matatizo. Umeshikwa na tumbo la kuhara, sasa alhamdulillah. Vipi sasa? Alhamdulillah. Wewe siku zote uko sawa sawa, huharishi, huna alhamdulillah. Siku zote uko sawa, hula kama nini, majiwe ukichemshiwa utayatafuna, huna alhamdulillah. Sasa umeshikika, umekwenda hospitali, umekuwa mgonjwa, daktari akakukataza hili na hili, kama miezi mitatu usitumie. Baada ya miezi mitatu daktari akwambia sasa alhamdulillah, toka mbali. Mbona ulikuwa kabla hujafika mbali ulikuwa huneni? Sasa championship, ukitaka kumjua bingwa ni yule anayemhimidi Mwenyezi Mungu. Hivi sasa yuwaona bila miwani, hivi sasa yuwaona, hivi sasa yuwalala bila dawa. Usingojee ukawa mgonjwa ikawa wapewa dawa ukatumia, baada ya muda sasa ukaambiwa sasa wata dawa utaweza kulala hivi hivi, ukasema alhamdulillah toka mbali. Huyu siye yule aliyosema Mwenyezi Mungu wa qalilun min ibadiya. Hawa ni kwa nini Mungu akasema wa qalilun? Kwa sababu wengi, nikiwamo mimi wa kwanza wenu, mara nyingi twamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya tajaddudi neema. Ile neema imerudi tena, lakini ilipokuwa ipo hatuikumbuki. Wakati ulipokuwa naweza kutembea, lakini upatikane kidogo tu uteleze, mguu umie, utengezwe tengezwe, sasa mguu umerudi, sasa alhamdulillah, si hapa sasa nimekuwa naweza kutembea na maguu mawili, ilikuwa maguu manne. Unaona? Hapa sipo makusudio la kumshukuru, la in shakartum la azidannakum, sio hapa. La in shakartum kabla hujapata tatizo, unapoinuka tu alhamdulillah, si hapa. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa ni kawaida siku zote akiamka, alhamdulillah alladhi afani fi jasadi. Kwa nimeamka mzima, umeamka na mapaipu huku, sindano huku, sindano huku, sindano huku, sindano ya pua, sindano ya mdomo, sindano ya kitovu, sindano, la haula fi jasadi waradda alayya ruhi, roho yangu akaitukua, amenirudishia, ilikuwa iko kwake, kwa sina, siko mimi, sielewi chochote. Wa adhina li bidhikri, na akanipa idhini, ruhusa, ruhusa nitaje. Yahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu lau kungekuwa hakuna thawabu ila ni kwamba wewe tu Mungu amekuruhusu mtaje. Wallahi kama hataki humtaji. Ukimwona mtu upinga dhikri, jua Mungu amemkataza yeye kumtaja. Hakuna weza kumtaja Mungu bila ruhusa ya Mungu. Haiwezekani umtaje Mungu bila ruhusa ya Mungu. Unaona, angalia huyu mtume asema wa adhina li bidhikri, Mungu ameniruhusu mimi nimtaje. Umtajapo Mungu shukuru kwamba Mungu amekuruhusu unitaje. Atakutaja hakutaji, shukuru wewe kwamba yeye amekuruhusu unitaja. Mimi hapa tu huwezi kumtaja mtu tu hivi hivi. Na ndio ukaona mara nyingi saa nyingine nikipiga mfano tamtaja Udu kwa sababu ameniruhusu. Lakini ustadh mbona wengine hapa ukiwaambia, ukimtaja jina bwana fulani njoo hapa, ustadh usinitaje bwana, mimi sitaki kujulikana, pengine wametoka ndio pengine. Kubwa zaidi, na hili ndo la hatari kubwa zaidi. Wakati ni moja katika neema. Wakati ni moja katika neema aliyotuneemesha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na tatizo la neema, thumma latusalunna yawma idhin la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Hii neema hii umeitumia vipi? Na ndio ukaona Mtume swalla sallam asema la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'in. Wakati moja ni wakati, umeutumia vipi wakati wako? Umri ndo wakati, wakati wako umeutumia vipi? Kila mmoja katika sisi. Na sasa hivi watoto wetu hawana mashule, wakati wao wautumia vipi? Ni sisi twawatumilia vipi ule wakati wao? Ni sisi, si wao. So si ndo tutakao kuuliziwa. La ilaha illallah. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Kila mmoja ataulizwa tuliutumia vipi. Ni'matani, Mtume swalla sallam asemaje? Maghbunun fiha kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wamekoseshwa kuzifanyia invest.
Neema kama hizi, asihatu wal faragh, wakati na afia. Pale unaposhikika ndo tasbih. Hakuna tasbih. Ukietewa 30 ile kubwa hakuna. Ulipokuwa mzima. Tena tuna na lugha siku hizi, ukimwona mtu ameshika tasbih, maskini mpigwa na ulitima. Manake mtu uko sawa, mambo muendea bambam, awe na tasbihi. Vipi siku hizi ule mbona ameanza na tasbihi tasbihi, mambo yake maendelea. Serikali imemkalia zako. Ni iye serikali mwandama zako imemkalia zako. Utafuta, atatafuta mashekhe tena, pengine akwambia shekhe, bwana usisahau kwenye dua zako. Sasa mambo yamekuwa yaenda harijajo, ndo mtafuta shekhe. Mtafute shekhe wakati mambo ndo yameenda mazuri. Mi huambia siku zote, si mimi, lakini huambia kuna shekhe ashawahi kuona mtu amemwetea sadaka kwamba mambo yake hayapata matatizo. Ukimuuliza ya nini nini, akwambia shekhe nakupa tu, alhamdulillah, shukran lillah. Shekhe sahau kidogo, kumbuke kidogo. Huyu ana jambo tena, pengine akupe 50 akwambia na ukiinuka usiku nikumbuka. Yaani mimi niinuke usiku kwa 50 yako, wewe unawazimu sana. Siinuke hata siku moja. Na nikiinuka sikutai kwa 50. Sikutai kwa 50. Afadhali uniambie bure ustadhi ukiinuka. Umeona sasa neema tani, neema mbili hizi. Watu wengi siha, afia, wal faragh, wakati. Afya yako waitumia vipi ndugu yangu? Sijione ni mzima. Sijione ni mzima. Ndugu zangu, ukiona watu hawakuendelea, jua hawakujua namna ya kuutumia wakati. Safari moja kuna mazungumzo mimi niliyazungumza, nikasema watu wa falsafa wanasema watu hustarehe ima. Yani ukiona watu wana sherehe, si huku kwetu kuna hizi culture, huwekewa culture nini, hutaba Waarabu wana culture. Watu huwekewa starehe ima kwamba wamefanya mambo mazuri. Si unaona wale wanaotukua World Cup kisha wanakwenda kufanywa sherehe, wametukua kikombe, au kuna jambo lolote limefanyika la kufaulu, au neema nyingi tena na singatu starehe, au wana matatizo viongozi hawajui kuwatatulia, wakaona ngoja tuweke pumbao ngao wasahau yale matatizo. Sasa jua wewe pale uweke hapo starehe, una lipi? Una neema nyingi au matatizo mingi, viongozi wameshindwa kukutatulia, ndo sijui Mombasa culture, sijui Swahili culture, sijui nini culture, sijui nini culture. Ajabu sisi huku tuna culture, kila kitu kina culture, ila Uislamu hauna culture. Kama tulikuwa si Waislamu, manake ilikuwa hata hizo culture zikiwekwa mwanzo kuangaliwe hizi culture hizi zaendana na Uislamu. Manake culture ya asili na asili na asili sisi kuwa ni Waislamu. Lakini faqidu shay la yuti, asonacho hatoi. Ala kulli hali, hiyo mada nyingine, lakini nitakalo kulisema ni hili: ukiona umma hauna maendeleo, jua haukujua namna kutumia wakati. Psa. Leo wewe ukenda Japani ukenda, huwezi kukuta watu wako maskani uteza dumna. Kila mtu uko busy. Ukienda China hali ni hiyo hiyo. Tena China ukienda ile mia ambayo kwamba imeendelea, watu hufikiria, sisi hufikiria 2030, si kwamba tuwe na watu tumewatengeneza wataendesha mambo hapa. Alama kubwa ya watu kuwa wamechelewa, yani wako nyuma kimaendeleo, ni kuwa hawakujua namna ya kuutumia wakati. Hakuna ishara nyingine. Wenzetu leo akianza kusoma huanza kusomeshwa namna ya kuunda. Sisi mpaka leo husoma jiografia, tutakwenda wapi? Siku hizi wewe umesoma mno jiografia, kwani ukipanda ndege utamwekeza? Akhi, Wako watu licha kujua jiografia Kenya hawajui, na hufika China, hufika wapi, hufika wapi. Na kuna watu amesoma mno jiografia, hata kuelezea sijui Rusia ina kilomita square kilomita kadhaa, umuulize tu wewe Marekani umefika? Sasa faida ya kujua hizo ndo umefaidika nini? Yaani hatujui namna ya kupatiliza ule wakati. Hebu idara ya elimu itoe watu wapeleke China waangalie watu, watoto wanasomeshwa nini, wasomeshwa vitu gani. Mtoto yuko darasa la pili la tatu ajua kuunda. Wanautumia ule wakati. Sisi kijana mpaka amemaliza form 4, akishakosa ile kozi alikuwa aitarajia yeye, hana kingine aweza kukifanya. Yaani kuna elimu jamanini hazihitajiki tena sasa. Sema sijui Ibn Battuta alikuwa nini, sijui Shakespeare alikuwa, itakufaidisha nini wewe? Mimi nisomesha ambao kwamba mimi naweza kuwa muungwana, yani sitoajiriwa, nitajiajiri mimi mwenyewe, na mtu ataweza kunithamini kwamba huyu leo usipofanya kazi kwangu atakwenda kufanya kazi kwa mwingine, anakuheshimu. Leo angalia jobless kwetu. Kwa nini? Hawakufundishwa kitu. Fundishwa hiyo jiografia. Pengine hiyo jiografia alofundishwa huwa kama ule mfano mmoja alikuwa akadai kana mimi bwana nimetembea na meli siku nyingi, akamwambia basi onesha nchi nyingi, akamwambia wewe jiografia waijua vizuri. Ah, hapo jiografia tulikaa mwezi mzima. Sijui umenifahamu? Yaani yeye amefanya kazi melini akatembea nchi tofauti tofauti. Jamaa akamuuliza, waonesha basi wewe jiografia waijua vizuri. Akasema jiografia tulikaa mwezi mzima sisi. Yeye jiografia pia ni nchi. Subhanallah. La ilaha illallah. Ndugu zangu, katika Qur'ani kuna aya Mwenyezi Mungu asema, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir. Sisi hatukuwapa muda, umri, wakati, hatukuwapa wakati ambao kwamba wakati kama huo ilikuwa mmoja wenu aweza akakaa akafikiria atakiwa afanye nini, atakiwa aweko sehemu gani, lakini mkauacha tu hivi hivi mpaka wajaakumun nadhir, kikaja chenye kuwa warning, ambao an-nadhir wanazuoni wana tafsiri tofauti tofauti. Wengine wanasema ni Qur'ani, mpaka ikaja Qur'ani na nyinyi bado tu hamtakuwezeka. Wengine wakatuambia mpaka akawajia Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinyi bado tu hamtakuwezeka. Wengine wakasema mpaka zikawajia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakatuambia mpaka yakawajia nyinyi mauti au kufiliwa na jamaa. Mkafiliwa na jamaa zenu. Manake mtu akifiliwa na jamaa zake, baba ameanza kwenda huyo, kisha mimi ndugu mkubwa. Lakini wengine la, hakuna mawaidha. Wengine wakatuambia wajaakumun nadhir, kufa kwenye kufiliwa na agement yako mwenzako kama wewe, kusema kumbe watu wa miaka 50 pia ufa. Sijasema mimi ni 50. Kwa mfano sijui niko zaidi au chini, muhimu nione wakati umekwenda. Wajaakumun nadhir. Wengine wakatuambia wajaakumun nadhir, ikawajieni nyinyi kufiliwa na wadogo wenu. Waswahili kwambia huanguka kidanga nazi kabakia. Wakiwa kidanga, kidanga ni kile kijinazi kitoto kile. Kawaida alikuwa kama wenyewe kwambia kengewa kia utukua kijiso. Kijiso, yani ule kuku vile vifaranga vile vidogo. Sasa hata watoto wadogo kule kufa ni nadhir. Sema watoto wadogo wamekuwa henda kweli kweli. Leo tumemkosa mwenzetu, jana usiku alifariki Ustaz Salim Bawazir. Mimi ni classmate wangu, tumesoma haswa pamoja. Ustaz Abdallah huyu ametusomesha pamoja. Mwenzangu tumesoma pamoja riadha mpaka kumaliza. Na yeye miaka yote alikisomesha Gongoni. Mungu amemkhitari. Jana aliletwa hapa mgonjwa, Mungu akamkhitari. Mungu atamrahamu. Lakini angalia na yeye alipatiliza. Ustadh Abdul Karim Shibibi ni mwanafunzi wake. Abdul Karim Shibibi hapa huwa naye alasiri hapa.
Na alfajiri, imamu alasiri na alfajiri, yeye ni mwanafunzi wake, lakini aliupatiliza wakati, amekaa umri wake katika kusomesha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wakati ni muhimu tuupatilize, na haswa wakati wa watoto wetu. Lakini watoto wetu hawawezi kuupatiliza wakati wakituona sisi twapoteza wakati. Tena twapoteza na wao. Wewe utapanga wewe kwenda kupoteza wakati na watoto. Kwani mkoja? Sawa, mimi sijakataza watu wasende picnic. Nendeni. Lakini kule kule picnic kaa na watoto. Sawa, madrasa usoma nini wewe? Niambie jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe mwenyewe baba, hilo jina la Mtume si haba, pengine una shaka ni Muhammad au ni Ahmad. Kuna watu hapa wana shaka, basi tusipimane imani, tustiriane. Lakini kuna mtu hapa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alimuoa Fatima au alimuoa Khadija, atakwambia mimi nimesahau. Siku moja kulikuwa kuna bwana mmoja anena mimi najua Kiarabu, tukamwambia soma pale, akaangalia kisha akamwambia, pale mmesahau. Ile pale mmesahau vipi? Tusipimane imani. Sasa unapokaa na watoto wako wajue dini wanaijua vipi. Lakini je, mimi nataka kujua dini yao, mimi mwenyewe hiyo dini yangu naijua? Hapo sasa chembecho watu wa kwetu amu hapo chacha, mtihani upo. Sasa nenda nao, toka nao, katembee nao, lakini patiliza na wao wakati wao, waeleze, ujua uchache wa jambo. Hebu tawadheni niwaone, pengine wakufundishe wewe, sishangae, pengine wakufundishe wewe upate elimu. Hebu swalini niwaone. Mbona huyu baba hatutolee makosa? Awatolee makosa mwenyewe, uswali makosa yeye mwenyewe. Nimalizie. Saa ingine wewe mwenyewe kitu ukijui, wataka mtu akifanye, utamtanabaisha yeye. Siku moja kulikuja hawa ndugu zetu watu wa tablighi, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Basi kutoka wale wajua watu wa tablighi, Mwenyezi Mungu awabarikie sana tena, utushinda sana. Unaona mimi sisi mashaka sisi, ukipita mahala kuna mateja, badala ngao ukakaa pale kwa hapa hadithi moja utawalani. Jana watu kwetu kazi yao keti basi wakufuta bangi tu. Sasa si waende wanasihi. Hao watu wa tablighi watawaemeza mule mule ndani. Sasa mtu wa tablighi alimuona teja barabarani, akaenda akamsalimia. Bwana akamwambia, leo bwana kutakuwa na muhadhara magharibi msikiti fulani. Kwa hiyo mada ni kuzungumza vipi tutaelekezana njia ya peponi. Teja akamsikia vizuri, akamwambia inshallah. Sasa ule bwana kisha akamuuliza, bwana mimi nataka mahala fulani njia yake nipe. Akamwambia wewe hujui njia ya huko, utajua njia ya peponi? Mimi nitakuelekeza njia ya peponi, peponi imeandikwa, tumesomeshwa. Sasa njia za Mombasa mimi nazijua wapi? Sasa usiogope, pengine wewe utapata faida. Wewe hujui kuswali, wale watoto watakufundisha wewe namna ya kufanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuupatilize sana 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 wakati. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuupatiliza wakati wetu, na ule wakati ambao kwamba hatukupatiliza, Mwenyezi Mungu atujalie tuungeunge. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Tunao wengi hapa ni wagonjwa na wengine wametuhusia, na rafiki yangu mamake naye hasikii vizuri, na wengi. Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.